Yanga wamkanda mtu Nigeria walipa kisasi. E bwana, kama ambavyo umeona mchezo kati ya Yanga dhidi ya Rivers au Rivers ambao walikuwa ugenini, walikuwa wako nyumbani dhidi ya Yanga umemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo yamefungwa na mshambuliaji Fiston Kalala Mayele katika dakika zote, mabao yote yakifungwa kipindi cha pili, ambapo maajabu kwa mchezo wa leo ni kuhusiana na beki wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amefanikiwa kutoa pasi mbili za mabao zote akimpasia Fiston Kalala Mayele. Mwamnyeto ametoa pasi hiyo ya kwanza, lakini pia pasi ya pili aliitoa kwa mtindo wa counter attack mara baada ya kupokea pasi ya Fiston Kalala Mayele, lakini akamrudishia tena yeye mwenyewe na kisha akafunga. Hivyo Yanga wanakuwa na mlima mwepesi kuja kucheza nyumbani dhidi ya Rivers United, kwa maana wanakuja kucheza nyumbani wakiwa na mtaji wa ushindi wa mabao 2-0. Hivyo kwa namna moja ama nyingine Rivers itawabidi waweze kupata ushindi wa mabao 3-0 kwa Mkapa, wawafunge Yanga 3-0 ili waweze kufuzu kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Na Yanga sasa wanapiga mguu mmoja ndani mguu mmoja nje kuelekea katika nusu fainali. Yanga wakiingia nusu fainali, hakuna timu yoyote ambayo imeweza kuingia katika hatua ya nusu fainali ndani ya miaka 15 iliyopita, ambapo sio Simba wala Yanga ambao wameweza kufika katika hatua ya nusu fainali. Yanga watakuwa wameweka rekodi ya kutinga nusu fainali. Hivyo Yanga wametanguliza mguu mmoja, wanasubiri tu kumalizia mguu wa pili jijini Dar es Salaam dhidi ya Rivers United. Hata hivyo pia maajabu katika kikosi cha leo cha kocha Nasreddine Nabi ni kwa jinsi ambavyo amefanya rotation ya wachezaji Dickson Job, yani Kibangala, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca wote wameanza kwa pamoja, huku Khalid Aucho akianzia benchini. Kwa hiyo ukiona kwa namna moja ama nyingine kocha Nasreddine Nabi ameweza kufanya rotation ya kikosi chake, lakini bado ameweza kupata matokeo ya ushindi mbele ya Rivers wakiwa nyumbani kwao nchini Nigeria. Sio Wydad Casablanca ambao pia walienda kule nchini Nigeria na kisha wakafungwa dhidi ya hawa Rivers United. Hivyo Yanga mguu mmoja mbele kuelekea katika hatua ya nusu finali. Wananchi mna kila sababu ya kutamba mara baada ya kupata ushindi huu ugenini nchini Nigeria, kwa kuwa sio ushindi mwepesi.